Mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imesema itachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kutumia kampuni ya kudai madeni One Debt Collect One kama njia mbadala kwa watoa huduma za mawasiliano watakaoshindwa kutimiza ahadi za kulipa madeni yao kwa mujibu wa makubaliano ya pande hizo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Ali Simba ametoa onyo hilo wakati alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, akiwakumbusha watoa huduma ambao hadi sasa hawajalipa madeni yao kama walivyoahidi, hatua ambayo inakiuka sheria, kanuni na masharti ya leseni zao kwa kulipa ada na tozo wanazodaiwa. Jumla ya watoa huduma 18 waliosimamishwa leseni zao ama kunyang'anywa wapo kwenye hatari ya kukumbwa na adhabu hiyo baada ya kushindwa kutimiza wajibu wa kulipa madeni yao kwa wakati na hata baada ya makubaliano.
Sisi tuna sheria, tuna adhabu kadhaa tunaweza kuzichukua wakati tunadili na mambo ya leseni. Moja, kisheria tunaweza kukusimamisha, na tukidhani kwamba tumekusimamisha utajifunza ukalipa deni lako, tunakurudisha. Lakini mbili, tukikusimamisha na usipolipa deni lako, tunakwenda stage ya pili ambayo ni kufuta leseni yako, lakini haifuti deni, inafuta leseni tu. Kwa sasa tatu ndio tumeamua tuje na utaratibu mpya sasa. Tumekufutia leseni, tunakupeleka kwa mdai, wataalamu wenzetu wa kudai madeni sugu wale, ili tuweze kupata fedha za serikali. Na tukishafanya mchakato wa kumpata huyu mtu atakayekuwa anadai madeni yetu, na hawa 18 tutawakabidhi huko.